Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diamond ameweza kukizungumza baada ya Swizz Beatz kusema kwamba Diamond inabidi awaeleweshe mashabiki zake kwa sababu wana moto kweli kweli.
Wana hasira.
Wana hasira kweli kweli, wanatukana kweli kweli, wanazungumza mambo mengi kweli kweli. Kwa hiyo Swizz Beatz akamtaka Diamond Platnumz aweze kuzungumza na mashabiki zake bwana kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, na hicho kitu ambacho kinaonekana kwenye huo wimbo ni Diamond mwenyewe ndo alikitaka Hizo sekunde 10 hizo, manake Diamond ndo alitaka afanye hivyo.
Alikitaka. 10.
So Swizz Beatz baada ya kusema kwamba mkango wa maisha, tafadhali waeleweshe mashabiki zako kwamba hicho kitu ulikitaka mwenyewe tulipokuwa tuna rekodi, na hii ni just part 1, kuna mambo mengi kadha wa kadha ambayo yanakuja.
Yanakuja.
So Diamond hapa akaja akamjibu Swizz Beatz kwa sababu unajua mtu mkubwa bwana akikwambia wao na waeleweshe mashabiki alafu kazinda,
Unakuonekana unadharau.
inaonekana hata wewe kumbe una support.
Ni wale wale. Yeah, kwa maana yake hujafurahishwa kumbe, yani ulikuwa unatukejeli kwamba nipende dakika ngapi, unajua Tanzania baadaye watakuja watu waamshie. Kwa Diamond kwa heshima alionayo na kuheshimu watu wakubwa wakongwe wa mziki, akasema acha niwajibu ni watu wangu au ambao nifanya nao kazi, maana hao ndio watamfanyia connection zingine. Yaani mimi naamini kabisa Diamond kashafungua milango zaidi.
Okay. Kweli?
Kwa sababu hawa ni watu wakubwa tunavyofahamu. Swizz Beatz ni anatengeneza, ni producer mkubwa. Mke wake pia ana connection ya share kufanya. Kwa mtu kwa anatuza Grammy, msemo wako kwamba Burna Boy tu alitajwa kule lakini hakushinda, lakini akajiita Burna Boy Grammy.
Grammy.
Kwa maana yake ni kitu kikubwa sana. Ndio maana Diamond anaheshimu kila kitu ambacho anakiongea Swizz Beatz, ndio amemsikiliza akasema acha nimjibu brother, mambo mengine akae poa zaidi.
So akaja hapa Diamond naona akamjibu Swizz Beatz akasema kwamba oh yes, more bombs coming. Kwamba ndio bwana mzee, na kuna mabomu mengi sana au kuna nyimbo nyingi sana, kuna project nyingi sana, kuna vitu vingi sana vinakuja.
Vinakuja.
Alafu pale akaweka vimoji fulani vya bomu na fire.
Tunalipua tu sasa hivi, ni mwendo wa kulipua.
Yani mwendo wa kulipua tu. Unaona, kwa hilo ndo jibu la Diamond Platnumz. Naona hapa baada ya kujibu hivi Diamond, naona kuna mashabiki wengi ambao wamekuja kudondosha komenti zao hapa. Kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba Diamond to the world, kwa sasa kwamba Simba kama Simba. Kwa sasa kwamba anasema kwamba Diamond, kumbe wewe ndio uliyotaka ufanye hiyo outro part, lakini sisi tulikuwa tunamlalamikia Swizz Beatz na Swizz Beatz ameweza kusema kwamba when Diamond alikuwa na malengo yake fulani just like Wizkid ambavyo alifanya na Drake kwenye One Dance, angepata kwamba akampata mazima kwa Closer. Anasema kwamba nadhani Swizz Beatz amejua nguvu ya huyu jamaa ni kubwa mno, kwa hiyo part 2 itakuja haraka.
Ni hatari kweli.
Kwamba huyu hapa anasema kwamba kumbe Diamond ndo aliyetaka, yani kama ambavyo ilikuwa kwa Wizkid na Drake kwenye One Dance.
Kwa Wizkid na Drake. Okay.
Anasema kwamba then akampata mazima kwenye Closer.
Kwenye ngoma ya Closer.
So anasema kwamba huenda kuna vitu vingi ambavyo vinakuja kwa sababu Swizz Beatz kashaaminia kwamba huyu jamaa ni moto wa kuotea mbali.
Kwamba jamani moto. Kweli.
Kurasa kwamba Diamond you deserve kaka. Kurasa kwamba msimlazimishe aweze kusema kila ambacho alitaka. Sisi sote tunajua kwamba aliharibu nguvu, kwamba mlimharibia nguvu zake. Mtampaje sekunde 20 bwana? Don't you know he is Simba of Africa? Hii hapa i make sense kabisa. I'm bored. Huyu hapa anaendelea kwa kumwambia kwamba Swizz Beatz msimlazimishe aseme kitu kwamba yeye ndo alitaka.
Aseme kitu. Okay.
Anasema kwamba sisi sote tunajua mliharibu energy yake. We all know you have wasted his energy. Anasema kwamba how can you give him 20 seconds?
20 seconds.
Unaona bado watu hawamuamini Swizz Beatz.
Hawamwamini alichokiongea.
Wanaona ni janja janja tu kwamba bwana labda wamefanya mawasiliano wakasema hey, hapa tubadilishe maelezo hapa.
Kweli. Kwamba SM sema, tuongee hivi, wewe ndio ulitaka ili kidogo, maana mashabiki zako ni moto sana mpaka ukuta unajua wale bana wazungu hawajazoea Uswahili.
Unaonaje tukisema wewe ndio ulitaka ile?
Sasa wabongo wakiamua kuamlia ukuta je kutukanwa hivi, yani kupelekeshwa pelekeshwa hivi kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa ndio kwa mara ya kwanza anakutana na wabongo. Wanampeleka puta puta, sema da, kumbe ni moto.
Tayari sana ise. Kuna huyu mwingine anasema kwamba wasted energy and others of forever. Kuna sasa kwamba kwa hiyo mimi nimeandika Kichina hapo au? Kwa sasa kwamba nitafasirie basi hiyo kwamba this is just but part 1 ili nielewe zaidi. Tu hapa nasema eti nitafasirie basi hiyo this is just but part 1 wakati this is just part 1. Kuna sasa kwamba si unaona baba. Kuna sasa kwamba part 1 ila vile visekunde hapana ise. Kwamba huyu anasema hata kama ni part 1 lakini vile visekunde Hapana bwana.
Kwa sekunde hizo hapana. Watu hawajalizika kabisa.
Watu hawajalizika bwana. Au mwingine anasema kwamba Swizz Beatz amesema kwamba Diamond yeye ndo aliyetaka kufanya hivyo, kuimba outro pekee ya sekunde 30. But alikuwa na uhuru wa kuimba hata dakika moja. But yeye alitaka outro. Alikuwa na malengo yake just as Wizkid did kwa One Dance. Alikuwaga tu back vocal. Nao anasema hii ni mwanzo tu. Just part 1. Mazuri yanakuja. Yani ushirikiano wao haujaishia hapo. Anasema kwamba there is more kwa pipeline zinazokuja. Anasema kwamba but kuimba sekunde 30 ilikuwa ni decision ya Simba mwenyewe. Kwa hiyo tusimlaumu Swizz Beatz bwana. Na watu wanajaribu kuelewesha umma, lakini umma ukishavimba.
Kuna watu wanajitahidi kuelewesha. Lakini watu wengine hapana. Hata kama ni part 1, ni kwa nini ulifanya hivyo? Yaani watu wajitahidi kuelewesha, wamtetee Swizz Beatz, lakini Watanzania kuna wengine wamekaza. Unajua Tanzania kuna makabila mengi, alafu kuna makabila mengine ni wabishi, yani kumuelewesha mtu yani anasema hapana.
Unaona? Unajua kuna makabila pia ya hivyo eh?
Mtu mbishi tu anamwani, hapana. Hakuna, kwa nini iwe hivyo? Kwa hiyo wote kualizisha inakuwa ni kazi.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba huwezi jua Mondi alikaa sana kwa Swizz Beatz kipindi alienda huko. Huenda kuna project nyingine nyingi tu either ya Diamond na Elisha or whatever. Hata hiki ni kikubwa kinatosha kuliko kutokuwepo. Inamuongezea kitu Mondi bwana, au sio?
Okay.
Kwamba hiyo kitu inatosha kuliko kutokuwepo.
Kubwa sana. Kabisa.
Kwa hiyo kitu inamuongezea kitu Diamond, au sio?
Yeah.
Sasa kwamba alright, now I understand. Anasema kwamba it make me happy to hear more banger from coming. Kwa sasa kwamba msidudishe.
Msirudishe.
Anasema msidudishe au msidudishe au ndo nini?
Msitutishe.
Sijui.
Msitutishe sio kama.
Kuna anasema kwamba yani unataka kujifanya wewe ndio una uchungu sana na Diamond kuliko Diamond mwenyewe. Stupid. Diamond angekuwa amemind, unadhani angeendelea kufanya promo hadi Twitter? Wabongo bwana, mnajifanya mnajua sana mastar kuliko hata ye mwenyewe anavyojijua. Kwamba Diamond kwamba angekuwa amemind, ya asingefanya promo.
Nilikuwa nimemind.
Kwa sasa kwamba kabisa Swizz kajua huyu jamaa kwa upande wa East Africa ana nguvu sana, ndio maana anaona mpaka anaamua kujielezea. Kwa sasa kwamba kumbe umeona jamaa anajielezea, na hiyo ni respect kubwa sana kwa Simba, na sisi kama mashabiki wake wa Simba lazima tuwe proud, na ni muda tu soko la Simba analishika yeye. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.